Lakini bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado tunawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne, sio? Tuliwaambia barabara bado iko, si barabara bado iko? Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo hiyo nimewambia, hiyo silaha tuko naye. Nimemwambia Zakayo, shuka chini, shuka chini. Sasa Wakenya wana hasira zaidi, hasira imepanda zaidi. Juzi alisema yeye anaweza kuendelea mbele hata kama mahakama imeamua, ati hajali mambo ya mahakama. Akaalika yule mama ambaye ni Chief Justice ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu. Na bwana Spika, Bwana Wetangula alikuwa huko. Sasa bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge, ikaenda kwa Bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani, mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana Spika katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni spika, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Spika ni mtumishi wa bunge. Yeye ni mtumishi wa bunge. Hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya wabunge. Alienda kama nani? Ameenda kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale mahakama wake wawache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi ya mambo ya usharati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyo mama ya kwamba mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa, unafanya ombi kwa bunge, sio kwa State House. Hiyo ni makosa kubwa sana. Si sawa sawa? Tumeelewana vizuri?